Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana kwa mwanadada Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amesema kwamba Harmonize Konde Boy mjeshi kudeti na Brianna akakosea njia.
Okay.
Ameleta sumu ambayo itakuja ituvuruge Watanzania sisi wenyewe. Mange Kimambi bwana ameposti picha ya Harmonize akiwa na Brianna, alafu nakuja na kusema kwamba huyu Brianna mimi nilishamsoma, hajatulia kabisa huyu. Huyu atakuja kutuvuruga kama Zari alivyotuvuruga kipindi wanaanza project na Diamond. Nawaambieni mimi jamani, nishamuona huyu dada ni design ya Bitu Kinao 100% tena kushinda Bitu Kinao. Yaani huyu atakuja kutukosesha amani kwenye nchi yetu wenyewe. Yaani inabidi tujue jinsi ya kudili naye ili asije kutuumiza vichwa. Alafu ako na mshepo wa Kiswahili. Her body is fire man. Unaona bwana. Baada ya kusema hivyo, comment za watu ni nyingi sana. Huyo hapa akisema kwamba akizingua tutamuomba mkono tu tushindane. Hapa ndo Bongo Land bwana. Anavyokuja ndo tutakavyompokea.
Tupe mkono. Kama kweli umekuja kutupanda kichwani, tupe mkono.
Sikia watu wanavyosema kwamba atakavyokuja
Ndio tutakavyopokea. Akija kistaarabu tunatembea naye, na Watanzania walivyo wanafiki, hata kama akiwa ni mstaarabu wenyewe watataka tu yani wachokochoko zile nini, usijifanye ni mzuri.
watafanya
Walikuwepo kina Kajala, walikuwepo kina nani.
sema labda asiwe mtu wa mitandao eti au IG.
Ye mwenyewe anapenda tu mtandao. So cheka anaposti sana siku hizi yani.
Amna, anaposti picha moja moja sana ndugu yangu.
Yani ukuta sasa kija, yani si tayari ashakuwa mtu wa mtandao yule. Unajua mtu ambao ni kama ilivyokuwa mke wa Alikiba. Mke wa Alikiba amekuja hapa hata Instagram yake hana, yani sio mtu wa mtandao. Lakini mtu ana account ya Instagram tayari, yule ni mtu wa mtandao, maana yake huwa anaenda anaingia mara kwa mara nini kuangalia vitu. Kwa hiyo ndio sio mtu wa mtandao.
Lakini
Kina Mondi wenyewe anaposti mara moja moja.
mke wa Alikiba alikuwa hana kweli account.
Alikuwa na account ya Twitter tu.
Alikuwa na account ya Twitter tu.
Kwa hiyo mtu ndio kasema kwamba yule sio mtu wa mtandao. Na kule Twitter kwa sababu ya vitu vya muhimu, vitu kama vile anaenda kuangalia.
Lakini sasa hivi anayo.
Siku hizi anao, lakini anaposti mara moja moja. Kwa hiyo anaingia, maana yake sisi tukiona tu account yake, tukiona tu kwamba kuna account ya mke wa Alikiba, tunaamini kabisa huwa anaingia Instagram kuangalia baadhi ya vitu.
Anachamba yule sasa hivi.
Huyu mwanamke yeye pia ana account ya Instagram, maana yake Insta anakuwa anaingia kila siku kuangalia nini updates hivyo. Kwa hiyo ni mtu wa mitandao. Kwa sababu hata wasanii hata kina Wema wanani wanakaa muda wanakata wiki mbili na post picha moja hivyo yani. Kwa hiyo mtu kama anaingiaga na posti, maana yake yule ni mtu wa mitandao.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kwa hiyo Konde Boy amwache, kwa hiyo Konde Boy amwache, ila wifi mtu ana mdomo sana. Mwe sema kwenye shape ya Kiswahili hapo umenikosha. Kwa sababu kwamba kama vipi BASATA wagome kumsajili huyu shemeji.
Kumleta wapi Tanzania? Tanzania anakuja tu.
Eti BASATA wagome kumsajili.
Anakuja kwa hela ya Mondi, anakuja kula kwa Mondi.
Kwani BASATA wanahendo msanii na mademu zake?
Hapana, huko hamna, huko waingilii, wa mambo ya migration ndio wanahusika. Mtu anakuja Harmonize, huyu mtu anakuja kwako. Utaratibu gani sasa? Anakaa siku ngapi huyu Mtanzania na ametokea wapi? Kwa lazima kidogo uwe na details za kutosha, kwa sababu sio kupokea pokea tu wageni mzungu nini nini. Hapana, ongea sometimes unakuwa sio mzungu kweli. Kwa hiyo watu kama wale ndio wanahusika sasa kujua watokea wapi, mimi ni raia wa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, naenda kwa nani? Naenda kwa Harmonize, nani yako? Ni mpenzi wangu. Harmonize anatafutwa, Harmonize vipi huyu? Ya hivi na hivi na hivi, fresh. Unaruhusiwa kuingia. Na unaambiwa utakaa wiki moja humu nchini na uondoke.
Kwa Tanzania wanapokujaga ni kuaga hivyo.
Yeah, yani yule anaweza akakaa, yani anapokuja na anakuwa na permission ya muda fulani kwamba anaingia nchini kwa muda fulani, lakini baadaye ataondoka.
Okay.
Kama ni wiki mbili, wiki moja, hawezi aka extend akazidi. Akizidi lazima akiona kama inatakiwa sasa ni muda uongezeke, inabidi aende kule kutoa taarifa kwamba jamani, kulingana na hiki na hiki na hiki, naona naweza nika extend time.
Kwa maana yake jambo baya likimkuta Zari nchi inadaiwa.
Kwa hiyo ameshatoa taarifa. Lakini kama akiingia kinyemela hivyo tena akapata, inakuwa ni juu yake. Lakini kama alikuja kihalali, legally, tunasema kwamba huyu anakuwa serikali inaweza kawajibika kusema wewe huyu bwana aliingia hivi sawa, alikuwa nini, lakini kapata matatizo na haya. Ni sana wale watalii ambao waliuawa kule siku ni wapi, Serengeti wale. Kwa wale serikali ilibidi itoe maelezo ya kutosha nini kama vile na wakasafirishwa. Hivyo yani.
Huyu mwingine anasema kwamba Haki Mange Kimambi, wewe unahitaji tuzo huu mwaka, umetutendea mambo mazuri sana dada wa taifa. Hey.
Tuzo ya nini? Nobel yao.
Eti huu mwaka umetutendea mambo mazuri sana dada wa taifa.
Umbea wa kutosha nini? Na tunaelekea kufunga mwaka. Mambo ni moto, tunaelekea Mwenyezi Mungu akutusaidia tukamaliza salama huu mwaka. Itakuwa ni jambo la heri sana.
Kwa kifupi tunasema huu mwaka umeisha bwana.
Bado ndugu yangu, bado sana, kwa sababu malazi hapa na pale, mtashangaa leo upo kesho haupo. Kwa hiyo bado siku nyingi sana kukamilisha mwaka. Bado tuna safari kidogo, safari nyingi sana. Huwezi kujua, unakuta hata mwisho wa mwezi huu ndio mwisho wa kiyama. Unayojuae, dalili zimeshakamilika ndugu yangu. Huwezi jua hata tarehe 30 ndio kiyama kinafika, wote hapa hakuna anayemaliza mwaka. Kwa ndio hivyo, bado sana Mwenyezi Mungu, lakini kwa kudra zake tutafika.
Kwa sababu kwamba vikwazo tuanze mapema, hatushindwi sisi bwana. Kwa sababu kwamba kumekucha dada Mange, kwa sababu kwamba bongo sihami walai, kwa sababu kwamba dada kasema mimi ni nani nipinge. Kwa sababu kwamba kama yuko na mshepu basi tumwekee ulinzi wa kutosha.
Kama yuko na shape. Okay?
Umeingia sasa kwamba mbona balaa hili? Kwa sababu kwamba Mange, kwani hujaona shepu ya Damuna? Bwana. Damuna asivyo anatikisa mjini.
Mbona iongelei? Kwamba shape ya damu na uiongelei, haujaiona?
Kwa sababu kwamba mwacheni shemeji yetu bwana, enjoy. Kwa sababu kwamba bongo mnapata shida sana sana. Kwa sababu kwamba tutamnyosha dada, we muache aje kichwa kichwa. Hatutakubali makosa ajirudie.
Ya Zari. Zari akawapanda kichwani. Yaani nyinyi mawifi zangu wenyewe kwa kweli nyinyi mnanikera mpaka nini? Yaani unakuta mtu anaamka tu from nowhere. Eti Zari ni nini? Hivi unafikiri ni mimi kwa mfano nimuongee Kim Kardashian? Itamnyima kushindwa kwenda Dubai, atashindwa kula.
Dalili kwa maana kaka dada kile katakuja kaanza kuchamba hivyo.
Watajua Kiswahili baadaye, asema yeye watatukana kidhungu na Watanzania watamtukana sana. Naelewa sana kuna timu zetu hapa zipo tu jamba hawataki, wanasimama na taifa lao. Hata kama watukani yeye anasimama na taifa. Wapo watu kama hao. Kwa hiyo watacheza naye. Lakini mimi naamini huweza kawa hivyo, na Harmonize inatakiwa amwambie maisha huku Tanzania tunaishije. Yaani ukijifanya mjuaji huku umekwenda na maji, utanichukia. Kuna watu ambao ni mashabiki zangu, ma hard fans, wale wanashabiki, ukinikosea tu kidogo wanakuwakia moto. Au Harmonize anateza katesti mitambo bana, shemeji ananizingua, anajifanya uzungu mwingi sana, anza kumwashia samatusi ya kutosha. Kiswahili kule kwenye page yake, lakini ataelewa, atakielewa tu.
Bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.